Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulikuja hapa kijijini Masaki tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2022. Tukakutana hapa na Waislamu wa kijiji cha Masaki, tukazungumza nao kwamba tukawa tunajenga msikiti huu hapa, na tukawaambia kwamba mwezi wa Ramadhani ukiingia, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kuleta iftari na kuweza Waislamu wanaofunga waweze kupata kufuturu. Na inshallah hadi hiyo Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami ndo mwenyekiti wa taasisi ya Al-Wadudi pamoja na kushirikiana na Sheikh Hassan Chizenga ambao wote walikuwepo siku hiyo hapa. Kwa hiyo leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kuleta mchele hapa kilo 300, maharage kilo 100 pamoja na sukari kilo 20 na mafuta dumu moja ambalo ni lita 20. Na kuna pesa hapa shilingi 500,000 nitawakabidhi kwa ajili ya kitoweo cha kila siku. Inshallah. Kwa hiyo jambo lilokuwepo hapa sasa hivi nadhani tutamkabidhi mwenyekiti pamoja na Shengunde, si ndio?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ama baada ya salamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii aliyokuwa ametupatia. Pia tunampongeza Sheikh Al-Jahdhami kwa mambo makubwa aliyofanya, ikiwepo pia kutujengea msikiti, na Sheikh Hassan Chizenga akiwa kama ni mlezi kwa akitoa msaada wa kuwaleta walimu pamoja na kuwafundisha jamii ambao tuliokuwa nayo hapa inatuzunguka. Tunaomba shukrani hizi Waislamu duniani waweze kuziona na watoe zaidi hivyo wanavyotoa, maana kazi inayofanyika hapa kuna sehemu zaidi ya 200 zinatakiwa zifanyike kama zinazofanyika hapa. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila ambaye atakayekuwa ameamua kujitolea, basi Mwenyezi Mungu ndio atakayemlipa kikubwa zaidi. Na tunapenda kwamba kuzungumza kama ifuatavyo, kwamba tumepokea sadaka hii kwa mikono yote miwili, na muendelee kutusaidia, msituchoke. Na wenzetu wametuunga mkono, wamefunga, wengine wamekwenda kuchunga na wamepokea somo vizuri, na tumefunga nao pamoja vizuri. Na pia tunashukuru kwa ahadi nzuri mliokuwa mmeiweka, maana Mwenyezi Mungu anasema inna ahada kana mas'ula, hakika ahadi imekuwa yenye kuulizwa. Sasa Sheikh aliahidi kwamba atafutarisha. Sasa ile kauli yake aliyokuwa amezungumza ndivyo kweli ametekeleza hivyo hivyo kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema Sheikh amlipe zaidi na ampe zaidi na zaidi na zaidi. Baada ya hapo tungependa kumkabidhi mwenyekiti wa kitongoji hichi ambaye anaitwa Mheshimiwa Sadwara. Naye ndio mwenyeji wa kitongoji hichi, aweze kuongea nanyi japo kidogo.
Jamani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi napenda kwanza, mimi sina maneno mengi, lakini Mungu mwenyewe atawalipa.
Amin inshallah.
Mengi tulikuwa tunaona, tulikuwa tunasikia, tunayaona kwa vitendo na vingi tunaviona utekelezaji. Mimi sina maneno zaidi ya shukurani kwa Mungu, na Mungu awasaidie hao watu wanaotusaidia hivi. Mungu awasaidie mara 1000 yake.
Inshallah.
Kwa hiyo mimi sina mengi. Tulikuwa tunausikia tutajengewa msikiti, sasa hivi tunauona. Madrasa ile pale tunauona. Sasa hivi tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa leo watu wengi kidogo, wengine kama tunavyoona kazi yetu sisi ni mifugo. Waumini wengine wameenda kuchunga, lakini wameendelea kufunga.
Inshallah.
Nyingine kidogo kulikuwa kuna nini, kuna mji, kuna kidogo umetokea matatizo kidogo, wengine wameenda kujumuika na wenzetu kule.
Inshallah.
Kwa hiyo lakini asilimia kubwa wote wamefunga, na wengine walitarajia kuwa njiani wanakuja, lakini yote ya yote sisi tuliokuwepo hapa tumeshiriki, na salamu zetu mnaomba mzifikishe. Hatuna cha kuwalipa, Mungu atawalipa sana. Kidogo watu ndio hivyo, tunaanza sasa hivi kuswali kwenye msikiti wetu. Changamoto kidogo ni maji, lakini na imani Mwenyezi Mungu yote atatekelezeka.
Baada ya kusema hayo, mimi naombea tumelipokea hii kitu kikubwa sana, kikubwa sana. Tumeanza na msikiti, madrasa, sasa hivi tunaletewa vyakula hivi vya kufuturu, futari. Jamani, hatujajua tutaongea nini, ila Mungu atawalipa. Mimi bado hayo sina mengi, nawatakie heri na baraka, safari njema mtakavyorudi. Salamu zetu zifikisheni kwa wahusika. Tutawashukuru sana, tunawashukuru sana.
Asalamu alaikum. Tunashukuru Mungu aliyetuweka mpaka tumefika muda huu, na Mungu atatusaidia. Nashukuru wale waliotuletea chakula cha saumu. Mungu awabariki na awape neema.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban dain wa qina adhabal qabr wa qina adhabal faqr wa qina adhabal qiyamah. Ya ilahi al-awwalin wal akhirin awrithna jannata ma'al muttaqin bi rahmatika ya ghaffar wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Mwenyezi Mungu pia tunakuomba ya Rabbil Alamin ukubali kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sababu ya kutuondosha maradhi katika miili yetu, kutujalia afya njema katika miili yetu, na pia tunakuomba Mwenyezi Mungu tupokelee swala zetu na utupokelee ibada zetu mbalimbali tutakazozifanya. Mwenyezi Mungu pia tunakuomba ya Rabbil Alamin uwajalie viongozi wetu hawa waliotuongozea juhudi hizi, Mwenyezi Mungu uwape umri mrefu, uwape uwezo wa kuweza kutufanyia zaidi na hapa na uweze kuwafanyia na watu wengine pia. Mwenyezi Mungu pia tunaomba ya Rabbil Alamin kwa kila aliyokuwa ameshiriki kutoa chochote katika ujenzi wa msikiti, katika sadaka zote zilizokuwa zimetolewa kupitia viongozi wetu hao, basi Mwenyezi Mungu nakuomba uwape badala zaidi. Mwenyezi Mungu pia tunakuomba ya Rabbil Alamin na kila aliyoshiriki kutoka huko mpaka kafika hapa, basi Mwenyezi Mungu pia naye tunaomba uweze kumfanyia wepesi katika mihangaiko yake, familia yake pamoja na ndugu zake. Mwenyezi Mungu wote uweze kutuweka sawa sawa birahmatika ya Ghaffar wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.